Uzayuni ni fikra ya kisiasa ya kusema ardhi fulani ni yetu na si masala ya dini, kwa sababu mzayuni hana dini, bali wazayuni wengi hata hawaamini kuna Mungu. Sawa. Fikra, nukta hii ni kuwa kulikuwa na Wakristo na kuna mchungaji ambaye ni Mpalestina ambaye yuko katika sehemu au mji au kijiji ambacho yasemekana Isa bin Maryam alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa taslimi kwamba alizaliwa pale, alikulia pale Nazareth. Mchungaji huyu anaitwa Mundhir Ishaq, Mwarabu. Mundhir Ishaq anasema maneno haya, na hii ni nukta ambayo ni muhimu sana, hupenda kuiashiria kwa sababu watu wengi malasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, hawaelewi, wanaona ni kama ni vita baina ya Muislamu na Muisraeli. Asema maneno haya: hali katika maeneo ya Palestina pia yanajulikana kama Ukingo wa Magharibi, Yerusalemu Mashariki na Gaza ni ngumu zaidi na yenye changamoto nyingi. Takriban wa Palestina milioni 4.8 wakiwemo Wakristo, wa Palestina wapatao 46,000 wanaishi chini ya hali mbili za serikali ya Palestina na uvamizi wa kijeshi wa Israeli. Kwa kweli uvamizi wa Israeli unadhibiti kila kipengele cha maisha yetu. Hii ndio hali ngumu ambayo unaizungumzia. Anasema Israeli unadhibiti kila kipengele cha maisha yetu. Huyu ni Mkristo, mchungaji anaitwa Reverend Mundhir Ishaq. Asema wanamiliki kila kipengele cha maisha yetu, ardhi, maji, mipaka na kuunganishwa kwa familia, kutaja machache tu. Hii nukta ni muhimu Wakristo waweze kufahamu, kwa sababu kuna Wakristo kila wakisoma Biblia wanaona wana wa Israeli, wana wa Israeli, wana wa Israeli. Sasa katika fikra zao mwana wa Israeli amekuwa ni serikali ya Israeli ya sasa ambayo ina mauaji, ina ukatili, ina dhulma za kila aina, hata kwa Mkristo ambaye anaitakidi wana wa Israeli walichaguliwa na kadhalika. Hii fikra potovu yatakana iwaondoke ndugu zetu wa Kikristo, wasiwe ni mazayuni, kwa sababu uzayuni si dini, ni fikra ambayo mtu yuko nayo ya kisiasa kwamba ardhi fulani ni milki na imeahidiwa watu fulani. Mwenyezi Mungu hakuwa ni mtoaji wa ardhi au ni mgawaji wa ardhi, bali masala ya uzayuni kuchukua na kuteka na kukalia kimabavu ardhi ya Palestine ni masala ya kisiasa ambayo hayana msingi na dini.